Ni mfalme, hafananishwi. Baraka zake hazifananishwi, nguvu zake hazifananishwi, uwezo wake haufananishwi. Yeye ni Jehova Shama, yeye ni Jehova, yeye ni Bwana, Bwana wa vita, anayetenda, anayeponya. Asubuhi ya leo utapokea hatua mpya kwa jina la Yesu. Come on, tell me. Yes.
Na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Endelea kumwabudu Mungu. Yes.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Yes. Bariki sana. Twende.
Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu
Twende.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Bwana Yesu, wewe haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
wewe haufananishwi, tutakulinganisha na nini Bwana?
Na kitu
Asante. Sikiliza nikwambie, yeye ni Bwana majeshi. Yeye ni Jehova Shama. Yeye anatenda. Hata kama alivua nguo zao, wakavua nguo, wakavua nguo, wakabaki na makalio yao, wanakuangia usiku, wanakuangia mchana, wanakuangia asubuhi. Wacha nikwambie, yuko ambaye asiyefananishwa, yuko ambaye asiyeguswa. Anasema ya kwamba amekuweka kama mboni ya jicho, ndani ya jicho umepewa thamani ya kwamba wewe ni mboni ya jicho. Yeyote ambaye anayesogea ili kuyagusa maisha yako hajipendi, amejitoka. Ayayayayaya, asubuhi ya leo ninaachilia neema ya ushindi kwenye maisha yako, ninakuvika baraka za Bwana ndani yako. Sikiliza, yeye ni Mungu asiyefananishwa na chochote. Yeye ni Alfa, mwanzo na mwisho. Jina lake niko ambaye niko. Yeye anafanya tena anatenda. Uwezo wake ni tofauti. Uwezo wa Mungu ni tofauti na cheo chako, ni tofauti na mamlaka yako, ni tofauti na pesa zako, ni tofauti na mkeo, ni tofauti na mmeo. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Ameumba mbingu bila nguzo, ameweka ardhi bila msingi. Nani anajua msingi uko wapi? Yuko mwanamume mmoja anaitwa Ayubu, akamwambia Mungu umenikosea. Ayubu akalaani mpaka siku yake ya kuzaliwa aliyobeba mimba na mama yake, akailaani, akailaani, akalaani miaka yake. Lakini Mungu wa majeshi alisimama akamwambia Ibrahimu, niambie, wakati naweka msingi wa nchi ulikuwepo? Nani alishika kamba ili kunyosha msingi? Mungu akamwambia Ayubu, unakufuru nini? Niambie, nani alinisaidia kutanda mbingu? Nguzo za mbingu ziko wapi? Mungu akamwambia Ayubu, Ayubu, simama kama mwanaume kweli kweli.
Jifunge mkanda. Ayubu anamwambia Mungu, anamlaumu Mungu, utajiri umeondoka, watoto wamekufa, shida ni kali na ugonjwa nao. Kwa mambo hayo akaingia kwenye season ya kumwona Mungu sio kitu. Na mke wake Ayubu akaona sasa mume wangu hana chochote, akatafuta kisingizio akimwambia Ayubu, mkufuru huyo Mungu wako ufe. Kwa sababu mke wa Ayubu alijua mume wake akifa anaolewa na mwingine. Toka mwanzo ilikuwa hivyo, sio kama muda huu miaka ya sasa hivi. Amen, ilikuwa hivyo. Ayubu akakumbuka, wewe mwanamke kaa mbali na mimi. Akajitenga na mke wake. Ayubu wakati anatafuta lawama za kumpa Mungu, lawama za kumlaani Mungu, Mungu akamwambia sasa, Ayubu, Ayubu, simama ujifunge mkanda kiunoni kama mwanaume kweli kweli. Kumbe kuna wanaume kweli kweli na kuna wanaume ambao chini sio kweli kweli. Sikiliza niseme na wewe sasa. Neno la Mungu linasema kila alipopita Yesu alitenda mema. Nami asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ukapokee baraka, ukapokee neema, ukapokee nguvu ya kushinda, ya kubarikiwa, ya kuinuliwa. Ukamwone Bwana asubuhi ya leo, ukamwone Bwana mchana wa leo. Kila maneno mabaya ulitamkiwa na yeyote yule, ninayafuta kwa jina la Yesu. Hayana mamlaka kwenye maisha yako, kwenye uzao wako, kwenye kazi yako, biashara yako. Sema napokea, napokea, napokea. Sema napokea, napokea, napokea. Imani yako ndio ushindi wako. Imeandikwa, mwenye imani, mwenye haki akianguka atainuka mara ngapi? Mara saba. Kuna watu mmeanguka mara moja tu. Kuna watu mmesimamishwa kazi toka mwaka 2005 mpaka hamna ajira. Kuna watu umeachika ndoa ya kwanza mpaka hujapata mwenza, lakini Mungu anasema mwenye haki akianguka anainuka mara saba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nenda kainuke sasa, nenda kainuke sasa, nenda ukainuke, nenda ukainuke, nenda kapande viwango vingine, nenda kamwone Bwana asubuhi ya leo. Iwe ni baraka yako asubuhi ya leo, iwe ni neema yako asubuhi ya leo, ukawe ni ushindi wako. Sikiliza nikwambie, sikiliza, nenda inuka. Nyinyi sadaka mweka hapo, msipite tu. Wekeni sadaka hapo, mwenye 50, mwenye 100, weka. Haleluya.